So nafikiri ni moja kati ya lessons ambazo zinapatikana kwenye mpira wa miguu.
Mm.
Bwana Sheikh Jassim ambaye au Sheikh Jassim, wachezaji au mashabiki wa Manchester United kwa sasa hivi wanasema we feel Qatars, yani tunajisikia kama Wakatari fulani hivi.
Ndio. Mm. Shah. Mm. Ndio.
Lakini ni kwamba taarifa ambayo ninayo kutoka masaa kadhaa yaliyopita ni kwamba bado anasubiria jibu kwamba either bid yao ambayo aliweka mezani ambayo ni ya tano inakuwa accepted pale Manchester United na wakina Avram Glazers, wale wa familia Glazer, au waachane kabisa na hizo harakati za kuigombea Manchester United, kwa sababu wameweka ofa ya tano kuinunua Manchester United siku ya Jumatano iliyopita na wakaweka deadline kwamba ni Ijumaa, hawatakuwa tena negotiation.
Mm. Mm.
So kumbuka kuna mkimbizano baina ya Sheikh Jassim lakini pia Jim Ratcliffe ambaye amenunua hisa pale OGC Nice nchini Ufaransa. So endapo haya maswala yatakuwa au swala litakuwa accepted, basi Manchester United wataingia katika utawala mpya wa Waarabu. Lakini ikishindikana, nafikiri Waarabu sasa hivi wameweka deadline, wanachotaka tu ni kusikia jibu ni yes au no, ili Wamarekani wajue wenyewe watampa nani timu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba washikaji wameshaweka pesa mezani na mchakato mzima unaendelea. Bwana, kuna picha moja imepostiwa kwenye ukurasa mmoja hivi wa Twitter wa mshikaji mmoja anaitwa Frank Khalid.
Mm.
Frank Khalid, si ndio? Ambaye huyu ni mmoja kati ya mashabiki wa nguli sana wa Chelsea. Katika ukurasa wake wa Twitter aliposti picha moja hivi inamuonyesha John Terry akiwa Yankee. Akiwa mdogo sana, akiwa na saini mkataba hivi na Chelsea, si ndio bwana?
Charlie. Mm.
Ule mkataba alikuwa ana saini pembezoni yuko baba yake, pembezoni yuko mama yake, upande wa kushoto yuko mama, upande wa kulia yuko mzee baba, si ndio?
Yes.
Na alivyoposti ile picha mtu mzima Frank Khalid OBE, ni kwamba baadaye John Terry alikuja aka reply ile post au ile tweet kwa kusema siku moja nitatoa story kwamba niliwahi kufanya maamuzi bora katika maisha yangu, kwa maana kwamba katika kipindi kile alifanya maamuzi makubwa sana ya kujiunga na Chelsea, na ile picha mpaka leo inadumu. Na katikati alikuwa amepiga zake suti yake kubwa hivi fulani, tai, afu pembeni Bimdashi amepiga zake koti lake hivi na mzee mzima kamshikilia bwana mdogo bega.
Mm.
So ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana. Lakini katika ukurasa au katika Insta story ya mtu mzima Nahuel Molina ameposti picha akiwa na mtu mzima Cristian Romero au Cuti Romero ambaye ni beki wa timu ya taifa ya Argentina, lakini pembezoni pale akaweka picha ya mtu mzima Lisandro Martinez, Licha the Butcher, na akaandika pale maneno pale chini ambayo yanamaanisha kwamba nikiwa na mwanangu mtu mzima Cuti Romero, na akaandika how I miss you brother, kwa maana kwamba ile picha ya Lisandro Martinez kwamba namna gani ambavyo amemiss.
Mm. Mm.
Kumbuka jamaa alipata injury, na ile picha, ile injury ambayo alipata ilitengeneza iconic photo ambayo inadumu mpaka sasa, kwamba alivyoumia katika mchezo wa Sevilla ni kwamba washikaji wawili wa Kiargentina, Gonzalo Montiel na pembeni Marcos Acuna walimbeba wakamtoa nje kabisa.
Yeah. Walimchukua.
Yaani ile picha mpaka leo inafanya vizuri na inazungumzwa sana kwamba ni moja kati ya picha ambayo iko very very cold. So mwisho wa siku ni kwamba mshikaji mpaka sasa hivi yuko na injury na aliumia kwa muda mrefu. So wa Argentina unaambiwa kwamba hii Argentina ambayo ilifanya vizuri, ilichukua World Cup 2022, ni moja kati ya Argentina ambayo ukiachana tu na ubora wao ni kama familia, au sio bana?
Mm. Yeah.
Yeah.
Yes, umetisha sana mtu mzima Richard Kiza, baba mapacha bana. Eh.
Yeah.
Mtoto fulani naona uglass pale hivi unang'aa. Si hatuna time bana, the best show msingi burudani wanafuata hapa boda boda.
Sema
Tisa.
Mm.
issue ni kichwa hicho ndugu yangu, akifai miwani hicho.
Mm. Mm. Cha Olga Machupa.
Wewe hapo. Hapana, ni wewe.
Cha kwako.
Ah.
Ah, vipi tena umebadilisha kibao mzazi?
Mimi na miwani.
Kichwa kama ukuni.
Sasa mtamuona Richard Kiza anavyoonekana miwani pale Instagram Moshi FM 1.